Young Africa wameendelea kushusha vyuma. Hii inaitwa atupoi wala atuboi. Tutaendelea kushusha mchezaji mmoja baada ya mchezaji mwingine. Yule aliye mzuri ndiye ambaye atatua ndani ya kikosi cha Young Africans. Na usiku wa kuamkia leo Young Africans wameshusha chuma kingine kutokea kule kule Zoman FC, ambapo alikuwepo kwa mkopo akitokea ndani ya kikosi cha Mimosas. Huyu jamaa anaweza kucheza kama second striker na ametoka Mimosas kwenda Zoman FC ambapo alikuwepo kwa mkopo. Na Zoman FC ndo alimtoa kwa mkopo kwenda Mimosa, na Mimosa wakamaliza mkopo wamemrudisha kwao. So Young Africans wamemnunua, ni second striker ambaye katika msimu uliopita huyu jamaa amefunga mabao 15 na kutoa assist 12. Yani ametoa mabao 15 na kutoa assist 12. Inatosha kukwambia huyu jamaa ni mchezaji hatari kwa kiasi gani. Na Young Africans wamemtambulisha usiku wa kuamkia leo. Ni moja kati ya wachezaji ambao binafsi mimi ninaamini wanaenda kuisaidia Young Africans kwa sababu ya ubora wake. Ni mchezaji ambaye ana footwork nzuri na ana uwezo mkubwa sana kufanya kazi nzuri, na amecheza maeneo makubwa mawili kama left midfielder na central forward. Haya ndio maeneo makubwa ambayo hiki chuma kinaweza kikacheza. Kwenye michuano ya CAF Confederation Cup amecheza michezo minne pekee. Katika michezo hii amefunga mabao mawili, kwa maana na average ya kufunga bao moja kila baada ya dakika 180. Hii si mbaya, inakuonyesha ni kwa kiasi gani mchezaji huyu anaweza kuja kuwa msaada mkubwa sana kwa kikosi cha Young Africans. Lakini kitu ambacho nimependa kutoka kwa Celestine Ecua ni kwamba mchezaji huyu umri wake ni mdogo, bado ana miaka 23. Amezaliwa Januari 1 mwaka 2002 ndipo ambapo amezaliwa. Au jamaa yupo ndani ya agency inayofahamika kama Wa Football Agency, ambao mapema sana walishatoa taarifa ya kwamba Young Africans wamenasa saini yake. Sasa jana ameshatambulishwa rasmi akiwa ni mchezaji takriban wa 4 wa Young Africans kutambulishwa kimataifa. Alikuwa ni Bala Musa Conte, Lamine Lassine Kouma, akatambulishwa Andy Boyeli, na sasa jana ametambulishwa Celestine. Unaamini atawasaidia wana Young Africans? Let me know katika comment na utakuwa umefanya kazi nzuri. Asante, bye bye.